Olewa uachwe. Nikisema hivi nisieleweke vibaya, Sheikh Abu Shuraim, sieleweke vibaya, lakini mimi nasema kama ndoa haija kuridhisha, una haki katika dini ya Kiislamu kusubiri, na una haki katika dini ya Kiislamu kusema bana, hapa tosha, mimi naona riziki yangu hapa imekwisha, we tafuta mwingine na mimi nitafute mwingine. Na
Barakallahu fik. Nafikiri watazamaji wetu wapendwa, hususan wale vijana ambao wamejaribu kuingia katika ndoa wakaoa, lakini wakawa bado hajawaridhishwa na wale wake ambao wameweza kuoa, labda ameingia katika ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi msikate tamaa, endeleeni kutafuta wake waheri, wake wazuri, huenda mukapata wake ambao kwamba watakuwa wenye kuwamakinisha kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Rashad. Lakini pia kwa madada zetu wale ambao pia wamekata tamaa, hawataki tena kuolewa, kisa na maana ni kuwa wamepitia mitihani katika ndoa zilizotangulia, labda ndoa ya kwanza, ya pili au ya tatu. Pia msikate tamaa, huenda mkapata waume ambao ni waheri, waume ambao ikawa ni sababu ya kuwafanya nyinyi muwe manana katika ardhi hii na hata kesho siku ya Kiyama. Barakallahu fikum wa barakallahu sheikhina Sheikh Rashad.
umenipa mtihani hata wajazoea mada hizi kuzungumzwa kwa uwazi. Sheikh Abu Shuraim, nafikiri tumefika muda na wakati katika maisha yetu hapa duniani tuseme kweli, tuache kuficha, tuache kuona haya kusema kweli. Wajua sisi tuna haya nyingi sana, kama Uswahilini tuna haya nyingi sana, lakini haya mambo yataka yasemwe wazi, yataka tubainishe, tuweke wazi. Kuna watu hatapendezwa na haya mazungumzo, lakini ndio ukweli wa mambo, na kuna mtu atapata faraja na haya maneno tuliyozungumza, na ndio sawa wa wanadamu, mtu kukubali na kutokukubali jambo. Kila mtu ana rai yake. Hii mimi ni rai yangu mimi kama Rashad.
Kabisa ni kama hivi sasa ulipogusia pointi ya kuwa ikiwa mke na mume au mume mfano ameshiba na yale mahaba kwa mke wake nikawa hampendi tena, au mke akawa hampendi tena mume, solution ni kuachana. Ni kweli, maanake mimi nakumbuka miaka 15 iliyopita tulipokuwa katika ofisi na shekhe wetu huyo ambaye yuko nyuma ya kamera, alikuja bwana mmoja akatulazimisha sisi tuandike barua, yani tuandike report kumuonesha yule mke wake kuwa ni lazima wewe ubaki ndani ya ndoa. Sisi tukasema hatuwezi kulifanya hilo, tutakachokukifanya ni kumuita huyu bibi uje naye tuweze kumpa naswaha, yani mpaka tuweze kubadilisha ule moyo wake urudi katika mapenzi. Iwapo moyo wake utakataa, sisi hatuna cha kuweza kumlazimisha manake. Akaenda kwa chifu, alhamdulillah, kwa chifu akaweza kufanyiwa hivyo. Baada ya muda tulipoonana, akaniambia, mmeona ngala chuma iko, nyinyi hamwezi hamsaidii chochote, mumekaa tu sijui nini. Baada ya mwezi mmoja nilipoonana naye anaambia, yani alivyonifanya hata siwezi kukwambia. Imana alimfanya mambo makubwa kwa sababu tayari alikuwa amemchukia, hamtaki tena.
Ishaingia ile hamtaki tena.
Sasa ndio ulivyozungumza hivyo kuwa lazima mambo yawekwe wazi, ni kweli, ingawa ukizungumza haya kuwa watu wakishibana ni haki mmoja, yani ikiwa ni mume atoe talaka, ikiwa ni mke atoe talaka, ingawa watu watashtuka, lakini ndio ukweli wa mambo.
Hakuna haja ya kuishi kwenye madhila. Kwanza mtoto wa kike asiishi kwenye madhila, asiishi kwenye madhila jamani. Yani wajua mwanamume kwenye dini ana nafasi akimwona mke mmoja hajamridhisha akatafuta mathna wa thulatha wa ruba. Sawa, hawa wanawake wetu sisi. Sasa kama mimi mathalan sijaridhishwa na mmoja, natafuta wa pili mfano. Si ati ndo sababu za kutafuta wa pili, yani ati mtu mara nyingi akioa mke wa pili si ati ana ule wa kwanza na ila abadan, wala hilo si fikra. Mimi kwanza nataka watu waelewe hivi, mwanamume akitaka kuwa mke mwingine haimaanishi kuwa ati kuna kitu ankosa kwenye ile nyumba ya kwanza. Hili nataka kwanza wanawake hili walitoe kwenye fikra
Nitakukatiliza kidogo, labda utawaambia nini wale mandugu zangu ambao hivi sasa wanasema kwamba huyu Abu Shuraim huyu ikisha kwa mashehe wake ni mashehe wa Mathna, Sheikh Yusuf, Sheikh Rashad aloko nyuma ya kamera, ingawa najua ana mke mmoja, lakini watu wanajua ana wake wanne. Sasa kuna watu hivi sasa mimi wameniweka kwenye kategori ya kuoa ya mathna wa thulatha arba'a kwa sababu tu kwa marafiki zangu ni watu wa mathna wa thulatha.
ya mathna.
Utawaambia nini hao pia?
Mimi naambia kwanza Abu Shuraim akiingia kwenye mathna thulatha ruba min haqihi, kwanza kwa kazi anayofanya na haja. Angalia ni uamuzi wako Sheikh Abu Shuraim. Na saa zingine wallahi mimi namjua mtu alikuwa kwa hana nia. Wallahi ikhwa, Mimi namjua mtu alikuwa hana nia.
Naam.
Kuna wenye nia wengi, lakini wenye kufanya ile imtithal ni kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja kwa hana nia Sheikh, akafuatwa na mtoto wa kike Sheikh, na kazi yake na kila kitu, kama bwana sikiza, mimi nafanya research yangu naona bwana wewe utanifaa kama mume. Yule bwana akawa hana la kusema, hajui amrudishe simrudishe, akaamua kutawakal, maana ni kitu kipo kwenye dini. Wako mpaka leo na washazaa watoto ya alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza wanawake watakana wawe na ujasiri Sheikh, si aibu mwanamke kumwambia mwanamume yomtaka.
Bora tu kwa njia halali.
Khadija radhiallahu anha ndo alomtaka Rasul jamani, ndio ilikuwa ni kabla ya Uislamu, lakini Khadija ndo alomtaka Rasul. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwamba hata kama ilitokea kwenye jahilia, lakini hayana aibu kwenye dini na hayajakatazwa, hayana matatizo. Mtoto wa kike aweza kutumana kwa babake, ba nenda kwa nyumba fulani, kuna kijana fulani, mwambie, zungumzeni na wazee wake, mwambie waje walete maneno, na hakuna wasiwasi wala kuna matatizo. La kubalika Sheikh Abu Shuraim. Kwa hivyo mimi yangu ni mwanamume anasuluhishwa akiona hajaridhishwa mathalan, na ndo nataka nifahamike, si ati mwenye kuoa mke wa pili huwa hajaridhishwa na jambo. Nataka wanawake waelewe kuoa mke wa pili ni ghazira ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya nafsi zetu. Wanaume wote wanatamani kuolewa, kuoa mke wa pili.
Tofauti mmoja tu, kuna wale ambao kama wanachukua njia sahihi wakaongeza, kuna na wale wanaochukua njia ya haramu wakawa wanazini.
Wanaume wote, sidhani kama Mwenyezi Mungu ametuumba, ile ni fitra yetu kupenda wake zaidi ya wanawake zaidi ya mmoja, lakini baadhi wengi waoga na waogopa, wengi waoga majukumu, wengi waoga kusingizio uadilifu, na wengi waoga wa wake zao, labda wamefanywa tahtidar, bwana ukifanya mimi naenda zangu, so hataki kesi. Lakini hawa waume ambao hawajaoa wake wengi, waulizeni kwenye masimu yao, waulizeni kule makazini kwao, waulizeni kwenye sehemu zao za maraundi raundi, ama kwenye akili yake tu hana hamu ya kufanya vile, wallahi anayo. Kwa sababu
Lakini wengi wao hawana shida juu ya hilo. Wao shida yao tu ni kuwa mume wangu asioe mke wa pili au watatu.
mimi nataka kwanza wanawake wafahamu, mwanamume yote wengi alhamdulillah Allah amewapa, ameturuzuku taka ya kusimamia wanawake wanne. Kwa hivyo kama una mmoja, mimi nahisi hata kwa kiasi fulani umejidhulumu nafsi yako. Kwa kiasi fulani umejidhulumu nafsi yako, kwa sababu ni kama wewe Mungu ankuruzuku wewe ni V8 alafu wapeleka Vitz. Yaani wewe ni V8 lakini injini yako ni V8 alafu
Ala hadha yakfi inshallah.
kuna jambo ambalo pia tuliweke wazi
Naam.
Kwanza ili kulikuwa na masala hapa, tulikuwa kuna hadithi ya Umar radhiallahu anhu, sahaba ima ni sahaba ama ni tabi'i, alikuja kwa Umar radhiallahu anhu akambishia nyumba, akamwambia Umar, mimi nataka kumwacha mke wangu. Umar radhiallahu anhu akamuuliza kwa nini? Akamwambia simpendi tena. Kisha Umar akamwambia, na je, nyumba husimama kwenye mapenzi tu ama kuna na mambo mengine? Amwambia hakupikia, akamwambia nipikia. Amwambia hakuangalii wewe mwenyewe, anambia niangalia. Haangalii watoto, akamwambia yuangalia. Haangalii nyumba yako, asema yuangalia, lakini mimi simpendi tu. Akamwambia rudi ukakae naye kwa haya manne, Mwenyezi Mungu huenda akarudishia mahaba. Hii hadithi ipo, hii ni athar ipo. Ilitokea wakati wa Umar radhiallahu anhu arda, na hatuikatai, lakini kuna watu wanafika mahali anakuwa tena zile sababu zote hazioni tena kama za mfaa yeye kubaki, amechoka kwenye ile ndoa kwa sababu moja ama nyingine. Hatuwezi kusema ana ila, hatuwezi kusema ana ila ama hatuwezi kusema sehemu akimwacha yule mwanamke atakuwa kwa amemdhulumu. Na mara nyingi watu wakiwachwa, ama mume leo akiomba talaka Abu Shuraim anamfanyia uadui yule mwanamke, ama mwanamke akiomba talaka mume anamfanyia uadui, na mume akimwomba akitaka kumwacha mke kwa sababu yani labda mawiano ama riziki nkwisha, mama yule mke pia amfanyia yule mume uadui. Wallahi si sawa, si sawa. Masahaba ridwanullah alaihim, kwanza takamfahamu maswahaba karibu wote, hakuna sahaba alikuwa kwa mke mmoja. Na maswahaba ridwanullah alaihim, huyu akimwacha mke leo Yule akitoka eda yule sahaba mwingine yuamuoa. Na mifano mingi kwenye sira ya Mtume sallallahu na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenye sira ya hawa masahaba ridwanul alaihim. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liache kufanywa kubwa, tulichukulie kwa usahali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi najua mtu atasema ndoa ni mithaqun ghalidh, kweli, lakini si mithaqun ghalidh basi mimi nende initie mimi dhiki, nitie depression. Ya akhi, kuna wanawake Abu Shuraim wanaishi kwa depression, na ndio mimi nasema hili, wanaume mara nyingi anachukua mke wa pili, wa tatu, wa nne. Huyu mwanamke ambaye kwamba amekwama na huyu mume ambaye kwamba hakuna tena mawadda na rahma, hamna tena, afanyeje? Afe na kunumunika na vifundo ndani ya moyo na mental stress na awe na breakdown? Hapana, ameruhusika yake kuomba sarahan jamila, amwambie mume wangu, bwana, mimi naona mpaka hapa tulipofika bwana, ina haja tena bwana, wewe tawakkal na mimi wacha nitawakkal. Hakuna mambo tushapata mwingine. Bwana, sina haja nawe tena tu, mimi sikupendi na sitaki uniite kama mke nishindwe kukujibu nipate dhambi kwa Mwenyezi Mungu, afadhali tuachane kwa wema. Yaruhusika kwenye dini, na hili muhimu lifahamike, Sheikh Abu Shuraim, muhimu sana lifahamike. Wa hadha bana, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natarajia na natumai watu watapata faida, na kwa wale ambao kwamba wataudhika, najua hizi topic ni sensitive, watu hudhika, lakini haya maneno ya kweli ni lazima tuyaseme na tuyabainishe. Abu Shuraim, watu wengi huhofia kuzungumza topic kama hizi, lakini ndo hivyo. Wao umenitaka ni maudhui by the way imekuja tukizungumza hapa kwenye hili kongamano tukutana, mashallah, na inshallah kwa wale ambao kwamba itawafaidisha watafaidika, wale ambao kwamba takwako yamewaudhi maneno kama haya poleni, lakini ndo haki. Wa subhanallah bihamdi walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.